Ni Jumatatu ya Novemba 11 mwaka 2019 na hii ni MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Detrisha Pamba. Siku moja baada ya waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo kuwarejesha wagombea wa serikali za mitaa waliokuwa wameondolewa, chama cha ACT Wazalendo kimesisitiza msimamo wa kujitoa hadi mapendekezo yao yatakapokubaliwa. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kampeni na uchaguzi taifa wa chama cha ACT Wazalendo, Joran Bashange, wakati akiongea na waandishi wa habari.
Kutenda haki kweli kama anavyodai Jafo, inabidi ufute mchakato wote uanze upya. Na nini kikusudiwe? Kwa hiyo waahirishe tarehe, hamna uchaguzi. La kwanza, zitungwe kanuni mpya sasa ambazo zinaondoa hayo masharti ambayo amesema yameyafuta, ili watu wote waliokuwa na sifa hizo mpya za kanuni mpya waweze kuingia kwenye mkakati kuweza kugombea. Na kanuni hizo zifanyike kwa maridhiano na makubaliano na wadau wote na hususan vyama vya siasa. Na ili uchaguzi sasa, baada ya hatua hiyo, iundwe kamati huru ya kusimamia uchaguzi ambayo itawahusisha wadau wote na hasa vyama vya siasa, na usisimamiwe sasa na TAMISEMI ambayo haina uhuru wala uwezo wa kusimamia uchaguzi huu, kwa sababu TAMISEMI ishaambiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kimsingi ndio waziri wa TAMISEMI, kwamba msimamizi yoyote, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa ambaye katika eneo lako utangazo ushindi kwa wapinzani hana ajira, hawezi kufanya kazi kwa uhuru.
Serikali iko mbioni kupeleka bungeni mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ili kuruhusu watu kujipima wenyewe virusi vya ukimwi. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameeleza hilo leo wakati akifungua semina elekezi ya virusi vya ukimwi kwa wasanii. Ummy amesema mabadiliko hayo ya sheria yanakuja kutatua changamoto ya unyanyapaa na baadhi ya wahudumu wa afya kutotunza siri za wagonjwa. Amesema serikali imebaini kuna changamoto ya watu kushindwa kupima kwa kuhofia unyanyapaa na taarifa za afya zao kuanikwa.
Ninaomba sana katika kazi zenu za sanaa, kwenye nyimbo, kwenye maigizo, kwenye filamu, kwenye sanaa za maonyesho, just ile kuhamasishana, kwa sababu hauwezi kupata 90 ya pili. 90 ya pili ni kuhusu watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wamepima. Tunatakiwa tuwaingize katika mpango wa kuwapa dawa ARV. Kwenye 90 ya kwanza tuko asilimia 62 tu. Kwa hiyo katika watu 100 wanaoishi na virusi vya ukimwi ni watu 62 Tanzania ambao ndio wanafahamu kuhusu hali zao za maambukizi.
Chama cha UPDP kimeungana na vyama vya Chadema, ACT Wazalendo, NCCR Mageuzi na Chauma kuwataka wagombea wake kujitoa katika mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa licha ya serikali kuamuru wagombea wote waliochukua na kurejesha fomu kushiriki mchakato huo. Msimamo huo wa UPDP umetolewa leo na mwenyekiti wa chama hicho Fahmi Bovutwa wakati akizungumza na wanahabari kuhusu hatua ya serikali kuwaruhusu wagombea waliochukua na kurejesha fomu kushiriki uchaguzi huo.
Tunatoa wito kwa wagombea wote wasishiriki katika uchaguzi. Kwa wito huo uliotolewa na waziri wa TAMISEMI, kwa sababu hatutapata haki chini ya sheria na kanuni zile zile zilizowapa kiburi wasimamizi wasaidizi. Pia Mheshimiwa Jafo, hakuna mamlaka yoyote ya kisheria inayompa mamlaka yeye kuwarudisha wagombea walioenguliwa vyama vya siasa au vyama vya upinzani, kwa sababu hapa kanuni alizoziandika yeye kwamba rufaa inakatwa kwa msimamizi msaidizi, rufaa inakatwa kwa kamati ya rufaa ya wilaya, baada ya hapo ni mahakamani. Sasa kitendo cha yeye kuwasamehe na kutuonea huruma turudi katika uchaguzi, mamlaka hayo hana. Kwa hiyo kama hana, yeye anapaswa kabla kurudisha tena uchaguzi atuite tukae katika meza ya mazungumzo, tuangalie mustakabali wa uchaguzi wa serikali za mitaa, si vinginevyo.
Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga ameliagiza jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na mkuu wa upelelezi na kamanda wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwakamata viongozi mbalimbali wa chama cha akiba na mikopo cha Ayalabe na chama cha ushiriki wa Ayalabe Dairy kutokana na ubadhilifu wa fedha za wanachama wa vyama hivyo. Waziri Hasunga ametoa maagizo hayo leo mara baada ya kusikiliza malalamiko ya wanachama wa vyama hivyo wakati wa kikao kazi kilichofanyika katika eneo la uwanja wa vyama hivyo wilayani Karatu, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya kikazi ya siku mbili mkoani Arusha.
TAKUKURU wapo? RCO, RPC siupo kwanza. Leo tuna RPC nafikiri. RPC siupo? Sasa hawa wote ni halali yako nitakao kutajia. Iliyokuwa bodi ya Harambee Dairy, Harambee Dairy na Harambee SACCOS. Wale wote waliokuwa bodi halali yenu kuanzia muda huu. Lakini pia tumesomewa majina hapa, na niwaambie sisi tunachohitaji kwao, wala tunahitaji kuwafunga. Tulikuwa tunahitaji tuwafunge. Sisi tunahitaji hela zetu zifanye nini? Zirudi. Na kwa sababu wametuhujumu miaka yote hiyo, huu ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo hawa wafunguliwe chaji za uhujumu uchumi.
Na katika michezo na burudani, katika hali isiyo ya kawaida, msanii wa vichekesho Ebitoke amevamia mkutano kati ya waandishi wa habari na msanii maarufu wa filamu Yusuf Mlela na kumpiga mpenzi wake. Mkutano huo ulifanyika leo katika hoteli ya Protea ambapo Mlela alikuwa akitangaza filamu yake mpya ya Kauli. Mlela na Ebitoke wamewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini hivi karibuni mahusiano hayo yalielezwa kuvunjika mara baada ya Mlela kuonekana na mwanamke mwingine anayejulikana kwa jina la Beyonce katika sherehe ya kuzaliwa ya msanii wa filamu Aunty Ezekiel. Ebitoke amelaumu kitendo hicho kwa kile alichoeleza kuwa amemfanyia mambo mengi msanii huyo na anashangaa kwa nini amemsaliti na kuwa na mwanamke mwingine.
Hapo tunataka ukijua.
Na analaumu umemharibia maisha. Kuna kitu kikubwa kakufanyia, labda ndio maana mpaka kama kuvamia mkutano wako.
Umemharibia maisha. Labda.
Yaani hamna chochote alichonifanyia. Kikubwa tulikuwa tunafanya tu kazi, mahaba marhaba na Swahili Freaks. Of course mambo mengine vinaweza vikatokea wakati mwingine, si unajua kama mwanamke na mwanaume, lakini not that much serious kusema eti yeye anaweza kaja kanifanyia hivyo, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe ana mahusiano yake, umeshaona ana mtu wake. Sasa inakuwaje anakuja ananifanyia mambo kama haya wakati mimi nisha move on? Sisi tushafanya kazi, kazi imeisha, tushamalizana, lakini nashangaa bado tu shobo zinakuwa kama nyingi, anakuja kuniharibia katika vitu vyangu. Kiukweli.
Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zaidi, usikose kufuatilia kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.